Hapa leo kwa ajili ya kuwapa mafunzo waratibu wa madawati ambao tunatarajia wao wakaanzisha madawati ya jinsia kwenye maeneo ya umma, maeneo ya umma ikiwemo sokoni. Waratibu hawa tunawapata leo kutoka jiji la Mbeya na halmashauri zake zote 7. Kwa hiyo tumewaunganisha waratibu ambao ni maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii, lakini tunao maafisa biashara, lakini pia kwa sababu ni maeneo ya masoko tumezingatia wale viongozi wa masoko ambao ni wenye viti, makatibu wa masoko pamoja na wale viongozi. Inafanya kazi kwa kushirikiana na wadau. Hivyo yupo mdau mmoja anaitwa Equality for Growth. Hilo ni shirika, ni moja ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Wenyewe ndio walianza huu mchakato rasmi wa kuanzisha madawati ya jinsia sokoni. Lakini kwa sababu tunashirikiana, tulivyobaini, tulifanya tafiti sisi na wao, tukabaini kwamba matukio ya ukatili wa kijinsia yapo mengi kwenye maeneo ya masoko, hususan wanaoathirika zaidi ni wanawake na watoto. Hivyo wizara ikaona ni vyema basi tuwe na mwongozo ambao utajumuisha maeneo yote ya umma na sio sokoni tu. Hivyo mwongozo huu ni kwa ajili ya maeneo yote ya umma ambayo yana mikusanyiko ya watu wengi, ikiwa ni pamoja na vituo vya mabasi ambao ni stand, lakini pia tunayo maeneo hayo ya masoko, fukwe pamoja na maeneo yote ya wazi kwa ujumla. Tunafahamu maeneo ya umma ambapo watu wengi wanakuwa wanafanya shughuli zao pale, lakini pia na matukio ya ukatili wa kijinsia yanaendelea kutokea. Kwa hiyo hawa leo ni waratibu ambao ndio wataenda kusimamia. Wa sokoni sasa, tulibaini kwamba wanawake wengi sokoni wanapata shida kupitia masuala ya ukatili wa kijinsia, hususani matukio ya kunyimwa haki zao, labda zile za vizimba, lakini wengine wanafanyiwa ukatili wa kijinsia ule tunaita ukatili wa kiuchumi. Unakuta mwanamke anafanya biashara zake lakini hapewi fedha zake kwa wakati, na wengine wanadhulumiwa moja kwa moja. Lakini kule sokoni pia tulikutana na watoto wadogo ambao walishindwa kwenda kufanya shughuli zao, walishindwa kwenda kushiriki mafunzo, lakini walikuwa wanafanyisha shughuli ndogo ndogo za pale sokoni, kusaidia mizigo, kubeba beba mizigo na kufanya usafi na nini. Kwa hiyo ule wote ni ukatili wa kijinsia ambao sisi sasa tumekuja na huu mwongozo. Wale waratibu ambao tunawafundisha leo wataenda kuzuia hayo matukio ya ukatili wa kijinsia.
Tunasema ukatili hauko kwa wanawake peke yao wala kwa watoto. Ukatili uko pia kwa wanaume. Na sisi kama mkoa mara nyingi sana tumekuwa tukihamasisha wenzetu wanaume. Bahati mbaya sana wanaume huwa hawafunguki. Wanakufa na tai shingoni watu tunasema. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mara nyingi amekuwa sana akiwasemea wanaume wa mkoa wa Mbeya kwamba wafunguke, kwa sababu bila kuripoti sisi kama wataalamu, sisi kama maafisa hatuwezi kujua mwanaume kama anafanyiwa ukatili. Lakini nitoe wito sasa kwa wanaume wote wa mkoa wa Mbeya, kama umeshuhudia ukatili au umefanyiwa ukatili, basi ni vizuri ukatoa taarifa ili sisi kama wataalamu tuweze kusaidia.
Ukichukua stendi, ukienda kwenye maeneo kama shuleni, ukatili unafanyika mwingi na hakuna structure yoyote ambayo utaikuta pale. Tulikuwa na mpango wa kuzuia ukatili kwa wanawake na watoto, awamu ya kwanza umeisha, na tulipokuwa tunafanya yale hatukulenga kwenye maeneo hayo, lakini bado kwenye masoko kuna ukatili. Tunaona kuna ukatili wa kihisia, matusi ukienda masokoni ya kawaida, kuna ukatili wa unyanyasaji mwingine, kwa sababu kuna aina mbalimbali za ukatili. Kuna ukatili wa kingono, kuna ukatili wa kihisia, kuna ukatili wa kimwili. Sasa kwenye masoko upo ukatili huo, lakini tumeona kwenye masoko, ukiingia kwa mfano sokoni, wako watoto wanafanyishwa biashara. Unakuta wazazi wameondoka, wamemwacha mtoto kwenye meza. Ule ni ukatili. Mtoto anatakiwa anasoma, mtoto anatakiwa na vitu vyake. Kwa sisi tunaona hii ni fursa muhimu ambayo kwanza tutakuwa na muundo kamili kwenye eneo lile la soko. Tumeambiwa tutakuwa na wajumbe 10 na wataalamu mbalimbali, lakini kwa mara ya kwanza ninakiona ni kitu kizuri sana kwa sababu tunashirikisha viongozi.
Ni wakati mwafaka sana serikali imeona hili ilifanyie kazi. Tumeshashuhudia kwenye sana sana kwenye stendi, kwenye masoko, na hapa nimeona viongozi wa masoko. Hili jambo ni changamoto na linasababisha kundi hili la hasa la kina mama na watoto sio sana, lakini kwenye maeneo ya umma changamoto kubwa ipo kwa kina mama. Nadhani anawaza mara mbili akiwa anaenda kwenye maeneo hayo. Sasa zipo changamoto mara mbili hapa. Ipo ile ya general ya watu, lakini ipo ya kina wale wahusika wenyewe.
Kwamba na wao pia wanachangia hilo. Moja ambalo naweza nikalisaiti ni lile la miruzi wakiwa wanatembea. Sasa lile hailipigwi tu kwa kila mwanamke. Sasa lazima tujiulize kwa nini. Mwingine ni Mungu alivyomuumba, mwingine ni uvaaji. Sasa ule uvaaji ni la kwako. Kwa hiyo wakati tunaelekea kwenye kupambana namna ya kulitatua hili, lakini pia tusisahau pia na elimu kwa hawa watu wetu, kwa sababu kama however tutaweka utaratibu kiasi gani, lakini tutafute namna na umma nao ipate elimu kwamba kuna mambo wasijisababishie wao wenyewe. Sasa ni vizuri tunapoendea hili tujitahidi na elimu kwa umma, kwa maana ya wahusika ambao ndio culprit wengi, na wenyewe pia tuwafikie. Na uzuri wa hao maafisa maendeleo ndio hao hao wana hilo kundi la wanawake na watoto. Sasa nataka kutofautisha watu wazima na vijana. Hapa tunazungumzia kundi kubwa la vijana ndio lenye changamoto. Ni vizuri, ni bahati mbaya sana ukute mama wa miaka au mwanamke mwenye miaka kuanzia 45 kuendelea awe katika hali inayosababisha apigiwe miruzi, asukumwe sukumwe, lakini wa chini ya umri huo ndio rika lenye changamoto zaidi, na ndio rika pia linapata manyanyaso kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunapojitahidi kwenye kupitia mafunzo ya nyenzo hii, tusisahau kujadiliana na hilo. Tuone maeneo ya mabasi, vituo vya michezo, tuone jinsi gani pia tunafikisha elimu ya muhusika kujikinga kabla ya umma kukukinga na kukulinda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.